Baraza Kuu lilijadili na kufanyia maazimio ajenda 9 zilizowasilishwa na Kamati ya Utendaji ya Taifa na kufikia maazimio yafuatayo. Kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa wa Novemba 24, 2019. Baraza Kuu limeagiza Kamati ya Utendaji ya Taifa kuwasiliana na viongozi wa dini na wadau wengine nchini kujadili hatima ya taifa letu. Msimamo wetu tulishautoa baada ya kikao cha Baraza Kuu cha dharura ambacho kilikutana tarehe 11 na 12 nadhani Novemba 2019. Kuhusu hali ya furaha nchini, Baraza Kuu linawapa pole wa Tanzania kwa maisha magumu yasiyokuwa na furaha. Taarifa ya Umoja wa Mataifa ya furaha duniani ya mwaka 2019, World Happiness Report, inaonyesha kuwa kati ya nchi 116 zilizofanyiwa utafiti, Tanzania ni nchi ya 153 duniani kwa kuwa na furaha. Taarifa ya furaha duniani inaonyesha unyonge na kunyong'onyea kwa Watanzania kumekuwa kunaongezeka miaka ya awamu hii ya tano. Mwaka 2012 Tanzania ilikuwa ya 8 kutoka chini na ilipata alama 4.01. Mwaka 2018 imekuwa ya 4 kutoka chini na imepata alama 3.4. Bila shaka ubakwaji wa demokrasia katika uchaguzi wa serikali za mitaa utaongeza huzuni na ukosefu wa furaha kwa Watanzania wengi. Baraza Kuu linaamini kuwa ili Watanzania wapate furaha ni muhimu kuongeza ajira, kukuza uchumi wenye manufaa kwa wananchi wote, kuboresha afya, kuwa na lishe bora na ya kutosha, na kuwa na elimu bora na mfumo wa kujifunza katika maisha yako yote kama Mtanzania, na vile vile kuwa na makazi bora, maji safi na salama, na mazingira bora ya kuishi. Ujenzi wa demokrasia ya kweli unaowashirikisha wananchi katika maamuzi yanayogusa maisha yao kutawaongezea furaha Watanzania. Kuhusu hali ya uchumi, Baraza Kuu limebaini pamoja na Waziri wa Fedha wa Uchumi kueleza kuwa pato la taifa linatarajiwa kukua kwa asilimia 7.1 mwaka 2019 ukilinganisha na asilimia 7 mwaka 2018. Wananchi wengi hawaamini kama uchumi unakuwa kwa kasi hiyo. Wanaona hali ya maisha inazidi kuwa ngumu, vyuma vimekaza, biashara haitoki. Na kwa sasa wateja wengi wanaeleza kwamba biashara zao zimekuwa ngumu. Hata nyumba za National Housing Corporation ambazo zilikuwa zamani zinagombewa, lakini hivi sasa nyumba hizo zina nafasi mpaka shirika la nyumba linatangaza taarifa zake kwenye magazeti na mitao ya kijamii. Wafanyabiashara wakubwa na wadogo wanalalamika biashara nyingi zimefungwa na mzunguko wa fedha umepungua. Baraza Kuu linafahamu kuwa ongezeko la ujazo wa fedha umepungua katika kipindi cha awamu ya tano. Takwimu za Benki Kuu zinaonyesha kasi ya ongezeko la ujazo wa fedha za msingi umepungua kutoka asilimia 15.6 mwaka 2015 na kufikia asilimia 0.3 mwaka 2016, 1.5 mwaka 2017 na 0.6 mwaka 2018. Ujazi wa fedha ikiwemo fedha zinazozunguka katika uchumi, kwa Kiingereza wanasema money in circulation, kwamba zimekuwa haziongezeki katika kipindi cha miaka mitatu minne iliyopita ukilinganisha na ongezeko la asilimia 15 mwaka 2015. Hakuna jambo jepesi kama kuongeza ujazo wa fedha za msingi. Benki Kuu inaweza kuongeza ujazo wa fedha kwa kununua amana za serikali. Mfumuko wa bei ni mdogo, wastani wa chini ya asilimia 4 kwa takriban miezi 10-11 iliyopita. Baraza Kuu linaishauri serikali Kuongeza kasi ya ongezeko la fedha za msingi ili kuweza kuchochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi na biashara ndani ya uchumi wetu na hivyo kuweza kuongeza ajira kwa vijana wetu. Baraza Kuu limefahamishwa kuwa wataalamu wa Benki ya Dunia wanakadiria kuwa pato la taifa lilikuwa kwa asilimia 5.2 na sio asilimia 7 kama takwimu za serikali zinavyoonyesha. Wataalamu hawa wanajenga hoja kuwa katika mwaka wa fedha wa 2017/18 mishahara halisi serikalini ilipungua kwa asilimia 5.3. Mikopo halisi ya sekta binafsi ilipungua kwa asilimia 2.9 na uagizaji halisi wa bidhaa kutoka nje ulipungua kwa asilimia 7.7. Katika mazingira haya ni vigumu kuamini kuwa pato la taifa limeongezeka kwa asilimia 7. Isitoshe, ukuaji wa uchumi katika nchi zinazoendelea huambatana na kuongezeka kwa bidhaa zinazouzwa nje ya nchi. Uuzaji wa bidhaa nchi za nje ambao sio wa juu sana umepungua. Mwaka 2018 Tanzania iliuza bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 4.4 ukilinganisha na mauzo ya dola bilioni 5.9 mwaka 2012. Sasa ikiwa mauzo ya bidhaa nchi za nje kwa dola yanapungua, ni vigumu wanavyoeleza hawa wataalamu wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha, ni vigumu kuamini kwamba kasi ya uchumi, kukua kwa uchumi itaendelea kuwa ya juu wakati mauzo ya bidhaa nchi za nje yanazidi kupungua. Baraza Kuu limeitaka serikali kuwakutanisha wataalamu wake na wataalamu wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa kuboresha taratibu za ukadiriaji wa pato la taifa na takwimu nyingine za uchumi. Tuna matatizo haya ya takwimu za uchumi. Kama mtakumbuka, sensa ya 2012 ilikadiria kuwa ongezeko la idadi ya Watanzania ni asilimia 2.7. Lakini hivi sasa serikali inakadiria ongezeko la idadi ya watu ni asilimia 3.1 na sio asilimia 2.7. Kama tungekuwa tunaongezeka kwa asilimia 2.7 mwaka 2019 huu, idadi ya Watanzania ingekuwa katika eneo la watu milioni 52 au 52.5. Lakini serikali inasema kwamba idadi ya Watanzania hivi sasa ni zaidi ya milioni 55. Kuwa na takwimu zilizo sahihi ni muhimu katika mipango ya uchumi. Kama hauna takwimu zilizo sahihi, ni vigumu sana kuwa na mipango mizuri ya uchumi. Baraza Kuu limesikitishwa na sera za serikali zinazochangia katika kudidimiza uuzaji wa bidhaa nchi za nje na kukua kwa uchumi. Kwa mfano, kwa sababu ya serikali kuingilia kati ununuzi na uuzaji wa korosho, umepunguza mauzo ya korosho nje ya nchi toka dola milioni 529 karibuni 530 mwaka 2017 na kufikia dola milioni 196. Toka 529 umepungua mpaka kufikia milioni 196 mwaka 2018, wakati wastani wa bei ya korosho uliongezeka kidogo toka dola 1607.7 kwa tani mwaka 2017 na kufikia dola 1634.2 kwa tani mwaka 2018. Na hizi takwimu zimo katika hali ya uchumi wa taifa. Takwimu zimetolewa na serikali, Wizara ya Fedha na Uchumi, inaonyesha kwamba mauzo ya korosho yamepungua toka dola 529 karibuni dola 530 mwaka 2017 kufikia dola 196 mwaka 2018, wakati bei imeongezeka kidogo. Kuna wakulima waliouza korosho na baadaye kurudishiwa korosho hizo kwa madai kwamba zimeharibika. Korosho hizo zimeharibika mikononi mwa serikali. Serikali ibebe mzigo huo.
Wakulima wa korosho walipwe jasho lao. Tujifunze, biashara haiwezi kuendeshwa kijeshi. Baraza Kuu limetoa wito kwa serikali kulipa malimbikizo ya madai ya wafanyabiashara, wafanyakazi na marejesho ya vati dhidi ya serikali yanayochangia kupunguza mzunguko wa fedha. Serikali inadaiwa na watu ambao wanatoa huduma na serikali inachelewa kuwalipa hao wanaotoa huduma na kuiuzia bidhaa. Wapo pia hata makandarasi wanaojenga barabara ambao wamechelewa kulipwa. Sasa hawa wanapochelewa kulipwa, maana yake na wao wanashindwa kuwalipa watu ambao wamenunua bidhaa au wamepata huduma au wafanyakazi wao. Kwa hiyo unapunguza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi na kufanya utaratibu wa shughuli za kiuchumi kuweza kuzorota na kupunguza ajira kwa vijana wetu. Baraza Kuu limetoa wito kwamba serikali ihakikishe kwamba haya malimbikizo ya madai ya wafanyabiashara, wafanyakazi, marejesho ya vati, serikali inatoa kipaumbele kuyalipa madai haya. Baraza Kuu limeagiza Kamati ya Utendaji ya Taifa kuendelea na kazi ya kuandaa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 itakayojikita katika sera za haki sawa na furaha kwa wote. Sera hii ina lengo la kumjengea Mtanzania kuwa na furaha toka anapozaliwa mpaka anapokuwa mzee. Chanzo kikuu cha maendeleo ni kukuza uchumi na uwekezaji kwenye rasilimali watu. Afya, elimu na ujuzi wa watu ni lengo la kufurahia maisha, lakini pia ni nyenzo ya kukuza uchumi na kuongeza kipato. Teknolojia inabadilika na inabadili soko la ajira. Kazi nyingi hivi sasa zinaweza kufanywa na robot. Kuna teknolojia kwa Kiingereza wanaita artificial intelligence, ambayo kwa kutumia kompyuta mashine zinaweza zikatengenezwa ambazo zinafanya kazi ambazo zilikuwa zinafanywa kazi hizo zinafanywa na raia. Kwa mfano Marekani hivi sasa kuna viwanda vya nguo ambavyo haviajiri watu. Vinachambua pamba, vinatengeneza nguo, lakini ni robot. Ni vyuma vinatembea humo, vinatengeneza utaratibu wote. Kiwanda ambacho kingekuwa kina ajiri watu 3,000 4,000, kina watu labda 50 ndio wanaoshughulikia zile mashine ambazo zinazofanya kazi. Kwa hiyo teknolojia inabadilika. Kwa hiyo uwekezaji kwenye elimu na kuwafanya vijana wetu waweze kuendelea kujifunza katika maisha yao yote ni muhimu sana. Benki ya Dunia imefanya utafiti kuhusu rasilimali watu na Tanzania wanakadiria kwamba kwa Tanzania vijana wa Tanzania wanaweza uzalishaji wao utakuwa kama ni 40% ya uzalishaji ambao wangeweza kuukamilisha kama wangepata elimu bora na wangekuwa na afya njema. Lakini kwa sababu vijana wetu hawapati elimu bora, hawapati afya njema, wengine hawapati lishe bora, kwa hiyo wanadumaa. Matokeo yake kwamba watafikia tu 40% ya uwezo wao, ambapo tungewekeza kwenye rasilimali watu, vijana hawa wengefikia 80%, 90% ya uwezo wao. Kwa hiyo swala Baraza Kuu limesisitiza sana swala zima la uwekezaji kwenye rasilimali watu. Pia Baraza Kuu limejadili makazi ya polisi. Baraza Kuu limekumbusha kuwa tangu mwaka 1995 chama cha CUF kimetoa wito kwa serikali kuwajengea polisi makazi bora. Hususan CUF ililaani kuwepo na nyumba za polisi za full suit, kwamba unakuta kuta ni za bati na imewezekwa bati.
Ikiwa baridi ni balaa, ikiwa joto unaungua. Na hizi nyumba zilikuwa nyingi sana, tulipigia kelele sana. Kwa bahati kilio hicho kilisikilizwa. Nyumba za polisi zimeanza kuboreshwa kwa muda. Haidhuru kasi ya kuboresha nyumba hizi haikidhi mahitaji. Hata hivyo, Baraza Kuu linasikitishwa kuona nyumba mpya za polisi zilizomalizika kujengwa zaidi ya miaka miwili iliyopita zilizoko Kilongawima na Mikocheni hapa Dar es Salaam hazijahamiwa mpaka hivi sasa, na huenda pia nyumba kama hizo labda ziko katika maeneo mengine. Baraza Kuu linatoa wito kwa serikali kuwaruhusu polisi kuhamia kwenye nyumba hizo mara moja, kwa kuwa nyumba hizo zimekamilika. Kama kuna matatizo mengine, serikali inaweza kuyashughulikia wakati nyumba hizo zinatumika kuwahifadhi polisi wetu. Kuhusu haki za binadamu, Baraza Kuu lina taarifa kuwa serikali inachunguza mahabusu waliowekwa ndani kwa muda mrefu kwa kubambikiziwa kesi na kuamua kuwaachia huru. Baraza Kuu limeishauri serikali kutumia utaratibu huo huo kuwaachia huru mashehe waliowekwa ndani kwa miaka 7 hivi sasa na ambao kesi zao zinasuasua mahakamani. Aidha, Baraza Kuu limemwomba Rais Magufuli kuwaachia akina Sheikh Mselem, Sheikh Faridi na wenzao ili waweze kuungana na familia zao. Baraza Kuu limeitaka serikali kuacha utaratibu wa kuwakamata kubambikizia kesi baadhi ya wanachama wetu waliochukua fomu na kuwa wagombea wa serikali za mitaa katika wilaya mbalimbali hapa nchini. Vile vile Baraza Kuu liliguswa na yaliyomo ndani ya kitabu cha Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, ikiwemo uhitaji wa tume huru ya uchaguzi, kusononesha kwake kwa kadhia ya mauaji ya tarehe 26 27 Januari 2001. Ili kuthibitisha alichokisema katika kitabu chake anakiamini kwa dhati, Baraza Kuu linamtaka Mheshimiwa Mkapa aungane na Chama cha Wananchi CUF kuhimiza utekelezaji wa mapendekezo ya tume ya Brigadia Jenerali Mbita, ikiwemo kuwalipa fidia waathirika wa matukio ya Januari 2001. Baada ya matukio hayo na baada ya kufikia muafaka wa kwanza Oktoba 2001, Rais Mkapa aliunda tume iliyoongozwa na marehemu Brigadia Jenerali Hashim Mbita, na tume hiyo ilitoa taarifa yake, ilitoa ripoti yake, na katika mapendekezo yake ilikuwa ni pamoja na waathirika wa matukio ya tarehe 26 27 Januari waweze kulipwa fidia na serikali. Na nakumbuka hata mimi niliitwa na jopo la madaktari kuweza kutazama maumivu niliyoyapata. Wakanipima mkono wangu ulivyovunjwa na kipigo nilichokipata, wakawa wanaandika, lakini toka wamefanya hivyo bado sijapata taarifa yoyote ile. Na vile vile saa yangu iliporwa na polisi mwaka 2001. Nimekuwa kila saa nawakumbusha wenye saa hiyo IGP, hebu atazame tazame kwenye kambi kama saa yangu bado ipo, waweze pia kunirejeshea saa yangu. Mwisho, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa shukurani kwa wanachama waliojitokeza kuweka nia kugombea nafasi za uongozi katika serikali za mitaa. Linawataka wanachama wote wasikatishwe tamaa na yaliyotokea katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, bali tuongeze nguvu katika ujenzi wa chama, kuimarisha matawi ya chama katika maeneo yote, tokea vitongoji vyote, vijiji vyote na mitaa yote, na vile vile kusimama imara kuungana na chama cha CUF Kudai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Tunatoa wito kwa wanachama wetu katika swala zima la ujenzi wa chama nchi nzima. Huo ndio utakaotuhakikishia mpango uliotumiwa kuengua wagombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hautafanikiwa katika uchaguzi mkuu wa madiwani, wawakilishi wa bunge, rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2020. Kwa kuimarisha matawi yetu, kujenga chama imara nchi nzima, hiyo ndiyo itakayokuwa jawabu la kuhakikisha kwamba mbinu ambazo zimetumiwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa haurudiwi tena tunapokuja kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, wawakilishi wa bunge, rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2020. Haki sawa na furaha kwa wote, imetolewa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Asanteni sana.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka zaidi. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll